Bana, ni Benjamin Mkapa. Baadhi ya mashabiki ambao wamehudhuria hapa na breaking news ni kuhusiana na basi la Young Africans kuonekana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko na Mnandi hapa, atatujuza nini sababu ya basi la Young Africans kufika hapa na wao wanalizungumziaje. Mnandi, karibu.
Asante sana. Mimi binafsi niseme tu, ndio maana Simba tumezamilia ubaya na tumekuja na slogan kwamba Simba hii tunavuka. Hasa kama mtu sehemu ya bahari unaleta basi, wewe unahakikisha ile basi lako likizama, usitafute sehemu yoyote. Hakuna breakdown ambayo itakuja kukuondoa chini ya ardhi. Manake maji yashazunguka leo linazama chini. Hakuna breakdown ya kuja kukuondoa. Kwa hiyo naamini kabisa hawa wamewafuata wa jamaa kuwasaidia, wamewaomba wawapokee, wapeleke kila kitu. Kwa hiyo leo asubuhi wamekuja kufanya interview kwanza. Vipi hapa ulinzi upo? Amani ipo? Lakini walivyofika tu wakakutana na mbwa mmoja hatari sana. Basi ikageuka muda huo huo ikarudi ilikotoka. Kwa hiyo tuwaambie tu kuleta basi hapa na baadaye baada ya mechi ikiisha lile basi tulione nje ya geti pale liwabebe kuwapeleka Terminal 3. Sio kuja kukagua tu. Sisi tupo na tupo kikazi, sio kwamba sisi tunakuja kulialia, tunakuja kulalalala. Sisi sio ma MC. Nyinyi mmealikwa kuwa ma MC, leo mtakamata maiki kutangaza shughuli ya Al Masry wakati ananyonyolewa hapa.
Unataka kuniambia kuna namna Young Africans wanamuunga mkono Al Masry hii leo?
Lazima muunge mkono kwa sababu wao hawawezi kumtakia mema mtu ambaye yuko kwenye taifa lao. Huyo ni mtu wa ajabu. Sisi tumeenda Misri, tumekaa kwenye viwanja vya Ismailia pale. Sawa, lakini Ismailia hawajaja uwanjani kutushangilia, pamoja tulitumia viwanja vyao. Lakini sisi haiwezekani timu za Tanzania 6, 2 za Zanzibar, 4 za Tanzania bara, zote 5 zimeondolewa, kabaki Simba Sports peke yake. Baada ya kuungana nayo saizi kumsupport kuhakikisha taifa letu linafuzu kwenda hatua inayofuata, wewe unampokea mtu asubuhi, unachukua basi lako unaleta hapa. Tungelivunja vioo. Wangedai wapi? Huu ujinga waliofanya hapa leo ndio ujinga waliofanya Bunju. Walipeleka basi Bunju limeenda kufanya nini? Kama mafundi wangewapeleka na gari ndogo wakapime viwanja pale na wao wajenge viwanja vyao kwenye bwawa hapa. Lakini wamepeleka basi, limefika getini limegeuza, limetaka kugonga kibanda cha mamalishe pembeni, likaondoka.
Walikuja kuwa support.
Sio kutusupport. Sasa basi lao leo hapa linafuata nini? Wana mechi hapa. Hapa basi lao asubuhi limefuata kuna mechi. Sio nongwa hizo. Sawa, lakini wangekuwepo kwenye mashindano ungesikia sehemu jamani uzalendo. Lakini wao mashindano hawamo, neno la uzalendo saizi ulisikii kwa sababu wao sio wazalendo kwenye nchi, wazalendo ni sisi. Mzalendo ni mjenga nchi. Wewe unaweza kuniambia mjenga nchi unaandamana kila sehemu, unachapisha na t-shirt sichezi mechi. Wewe unaweza kuwa mzalendo? Eti mtu anakuambia sisi tumepigania uhuru. Alopigania uhuru anaweza kufanya vitu vya kiuni, vitu vya kishamba. Alafu watu ambao wanawaangalia angalia tu, hao ni kukamata tia ndani. Sawa? Sisi tunawakilisha taifa, tuna kazi ya kitaifa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza amejaza mafuta lita 300 kwenye basi zote zilizokuja Dar es Salaam kutoka Mwanza, go and return. Wewe ni nani? Unahitaji kuharibu mpira wa Tanzania? Kama mkuu wa mkoa wa Mwanza ni nyuma mwiko kweli, lakini kakubali kuisupport Simba, katoa tiketi, kajaza mafuta magari go and return. Wamekuja Dar es Salaam na watarudi Mwanza. Kilomita ngapi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza? Alafu wewe nyuma mwiko unakaa kwenye mabwawa unaleta basi hapa. Wewe una mechi leo, basi lako kesho peleka Chamazi. Nendeni geto kule mlikokimbia, kesho wanakaribishwa geto. Sasa hapa sio geto, sasa si walijua ndo Chamazi hapa. Wamepotea njia. Hapa sio Chamazi hapa. Chamazi nendeni kesho kule. Mtakutana nacho kule mlichokikimbia, kesho mnaenda kukutana nacho. Yaani nyinyi mnawaza mechi hii baada ya kuwaza mechi yenu. Finali yenu kesho. Sasa leo tunafuka, nyinyi kesho mnaenda mnapasuka. Kwa hiyo Simba anarudi hapa, anakaa kileleni anaenda kuchukua ubingwa.
Unafuata kauli ya CEO wako, alisema kuwa shughuli kama haikuhusu kaa nyumbani.
Sasa wao shughuli haiwahusu, lakini wameleta basi hapa. Wanamaanisha nini? Si wanasema shughuli hii yao. Wao ni ma MC. Sasa mnawaalika Waarabu wakati wananyonyolewa, muje pale Benjamin Mkapa mkae VIP na maiki zenu kila kona ya uwanja. Tunataka MC wawili mpaka watano. Wao ndio wanatangaza yale magoli. Kila goli likiingia kambani wanatangaza. Saizi Mavambo ameweka goli la pili. Elie Mpanzu amepiga goli la 4, wao wanatangaza, ndo kazi yao leo. Hawakualika kuja kushangilia Al Masry. Leo wamealikwa kwa ajili ya kutangaza magoli yanayoingia kwenye goli la Al Masry. Kwa hiyo kuleta basi ni zuga tu.
Kama wamedhamiria kuja na kuwasupport Al Masry, mbona mmefukuza gari lao?
Gari lao linafuata nini? Au limebeba timu ya Al Masry? Muda kuja timu bado. Timu zinafika hapa saa 8, basi limekuja asubuhi linafuata nini?
Utaifa.
Au mmeambiwa humu kuna hoteli mu wanakuja kunywa bia humu?
Utaifa.
Hakuna hoteli, hakuna baa mule ndani. Linafuata nini hapa? Kule walikotoka Vitown hakuna baa. Eti kule Salamanda hakuna baa. Jangwani pale baa hakuna, wakanywa huko saizi asubuhi asubuhi. Yaani hawa washafeli maisha. Yaani hawa wanachokitafuta watakipata. Msimu huu wanachokitafuta washakipata. Huwezi kuniambia wewe mkubwa alafu saizi unasuka mikeka bwawani kule.
Wanasema wanataka mnyama aende mbele ili tupate mwakilishi walau mmoja katika nchi yetu ya Tanzania.
Ukubwa wao una aina gani? Kina nani wanasema wanataka mnyama aende mbele?
Watani wako ya.
Nyuma mwiko. Wamebeti huko mikeka toka jana, Muhindi anachekelea saizi ana mikeka karibia milioni 10, anasema nishapiga hela. Muhindi kashabeti saizi anachekelea tu. Wote washaumia wale. Odds tumeziona zile. Sasa walomfuata Mwarabu wote saizi mikeka yao ishachanika kabla ya mechi. Wote walomfuata Mwarabu.
Kwani kuna ubaya gani wao gari?
Gari hapa linakuja wana mechi leo.
Hapa sio Town. Sawa? Hapa sio Salamanda, hapa sio pale Jangwani kwenye mabwawa. Si tungewaona Kaunda.
Mbona lilikuja pale Bunju na mkupiga kelele mashabiki wa Yanga?
Kule Bunju wamekuja kwa ajili ya kutalii na kuzuga vile vilivyotokea kwa mashabiki wao. Leo sisi tuna shughuli nzito. Basi la nyuma mwiko hapa limefuata nini? Asubuhi tu.
Lakini mpira sio vita.
Mpira sio vita sawa, mechi inawahusu.
Hii ni watani.
Haya, basi lao limefuata nini asubuhi?
Mbona mmelizuia kati lenyewe lilikuwa likipita njia?
Issue sio kupita njia, hapa ndio issue, ndio njia kwenda Kigamboni. Kule Keko kuna njia nyuma jeshini kule. Sawa, ya kutokea Uhasibu, kwa nini wapitie huku?
Wao wamependelea.
Kwa hiyo mnawapangia njia.
Kufanyaje? Hawakuja kwa sababu ya kwenda kwao huko Victani wala kwenda Mbagala, wamekuja kwa ajili ya hapa. Sasa tuambie, shughuli yenu iko Chamazi geto, mliko kimbia geto, mmewakimbia wauni. Kesho mnakaribishwa geto.
Wao walikuwa wanapita tu.
Subirini shughuli yenu kesho geto. Hapa kuna geto hapa. Hapa wanakaa watu wastaarabu tu. Hapa tuna kazi maalum ya kuingia baharini na kuvuka. Sio mnaleta leta mabasi hapa. Hapa tuna shida ya mabasi wala boti hapa. Hapa tunavuka wenyewe kwa sababu sisi ni mabaharia, sisi tunazama tu. Tunatokea ng'ambo ya pili huko.
Umewaona jana wamepitia mlango wa pembeni Al Masry.
Yaani Misri watu wakarimu, watu wastaarabu, hata kwao hawajawahi kurukia mlango wa pembeni, lakini leo wamekuja Benjamin Mkapa eti wanaingia mlango wa chochoroni.
Wamemezeshwa madini nini?
Yaani nguruwe sili mchuzi na zatika. Geti kuu hapa kapita, kule ndani eti anapitia uani. Ule mlango wa emergency ule wa dharura. Yaani mule ndani ukikushenyetwa mule ndio unakimbia kupitia mlango ule. Wewe hujashenyetwa unaingilia mlango mdogo. Ukishenyetwa utapitia mlango gani?
Inasemekana umeona wazee wafupi ndio kilichowashtua.
Sasa leo hakuna wazee wafupi, leo kuna wazee warefu tu. Wafupi wote tumewafungia kwenye kabati, tunasubiri mechi itangazwe. Hiyo ndugu zetu wanasema hawachezi, wale wafupi ndio watacheza siku hiyo. Hachezi Mpanzu wala hachezi Kibu wala hachezi Jani Chazi ya huwa, wanacheza wazee wafupi tu.
Mara wanakuta chumvi getini.
Chumvi. Sasa chumvi si sehemu ya kipikio. Sasa chumvi unaiogopa?
Inakuja kufanya nini uwanjani?
Sasa chumvi imekuja kufanya nini? Kwani mule kuna sehemu mule watu wanakula, wachezaji wakija kuna sehemu wanapumzika wanakula mule. Kuna matunda lazima uweke chumvi ndio ule. Wewe unafikiri kila tunda unakula bila chumvi? Wewe vipi? Kuna matunda lazima uweke chumvi ndio ule. Huo ni uoga.
Kwa hiyo Mnandi, kwa kusema hivyo unataka kumaanisha kwamba kile kilichotokea jana cha Chumvi, leo gari la Young Africans, hivi ni vitu viwili ambavyo vinahusiana na vinashabiana. Wamedhamiria kweli kweli kwenda kucheza mechi zenu. Kwa hiyo kwa maana wamepita mlango wa uwani, hiyo moja. Na kule wamejuaje kama kuna mlango wa uwani? Alafu na kitendo cha hii gari kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa nacho pia kimezua taharuki kwa upande wenu.
Issue sio kupita tu mlango wa uani. Yaani leo wametuonyesha kwamba kweli hawa walivyoposti kwenye ukurasa wao kwamba tuwe pamoja nao tuwasapoti, na kweli wametuonyesha. So wamekuja asubuhi. Gari si limekuja au lile gari limekuwa rocket lile. Halina rubani lile. Si limekuja lina dereva lile. Limekuja lenyewe hapa. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba hiki walichokifanya leo na kile walichokifanya kwenda Bunju, tuna kopia ya matukio sisi tunayo na tutatamba nayo. Baada ya mechi kiisha, tunaomba lile basi lije tena baadaye likae geti kuu. Mechi kiisha liwapakie wale jamaa, wale hawatolala hapa, wale wanaenda kulala kwenye ndege wakiamka wako Misri. Mimi nakuahidi leo hawatolala Tanzania. Baada ya mechi kisha wataenda kulala kwenye ndege wale.
Vipi kama wakifuzu?
Wanafuzu vipi? Wanafuzu hapa kwako? Hapa anafuzu mwenyeji.
Wakifuzu afu gari likaonekana.
Sisi unajua sisi sio nini? Wale nani wa pale Morocco wale? FAR Rabat. Sisi sio FAR Rabat. Sisi ni Simba Sports. Sawa, hapa pameitwa Lupaso kwa sababu ya Simba huyu. Haya ni machinjio. Haya machinjio wanachinjwa wanyama ambao wamehalalishwa kuchinja. Leo mpaka samaki ana dua lake leo anachinjwa hapa.
Kila ambaye amecheza jana nyumbani ameshindwa kupindua matokeo, kwa maana kwamba walioanzia nyumbani ndio ambao jana wamequalify, na hii inazungumzwa kwamba na leo mambo yatakuwa hivi hivi. Vipi kwa mnyama?
Sio kwa Simba. Yaani kwa timu nyingine lakini sio Simba Sports. Yaani leo Simba anavunja mwiko. Haiwezekani Waarabu wanne waende nusu finali mashindano yote Champions League na shirikisho. Yaani sisi ndo tunaenda kuvunja mwiko. Huyu Mwarabu mmoja anabaki hapa anavunjwa miguu, anarudi nyumbani kwake anaenda kuombaomba huko. Huyu tunamuondoa kwenye mashindano. Sasa tutamwacha salama. Kama ile Tripoli kaja na mabausa kaondoka. Kala chumba tatu na mchezaji wa bilioni 4.5. Hao wachezaji wenu wa kuokota okota huko. Wewe Mwarabu anakuwa huyu.
Maliza na chochote kuambia mashabiki wa Young Africans pamoja na uongozi wa Young Africans ambao pengine inasadikika wao ndio huenda wakawa wametuma ile basi.
Tuambie tu kama wao walileta mabausa wameogopa mechi au kuwaelekeza milango ni kazi bure tu. Yaani kama umeshindwa kushiba kwenye sahani huwezi kushiba kwenye kijiko. Kwa hiyo tuwaambie tu sio kuwaelekeza geti. Leo wapandishe chopa pale wadondoke kama kikombe chao kile cha miaka 30 kilivyopita pale kwenye helikopta, afu mashabiki walikuwa 15 ndani. Ndio wadondoke pale. Sisi tunataka kanyage ile pichi. Sawa? Hayo yote wanayofanya kazi bure. Toka miaka ile sisi tunapiga home and away. Walikuwa wanapokea wageni mpaka kipindi cha COVID wanawakataa. Don't touch me. Yaani hawataki kuguswa Waarabu. Wao wanataka kuwakumbatia. Kwa hiyo washazoea kujipendekeza. Sasa watajipendekeza kiao, sisi leo tunawashenyeta. Hatutowaacha salama. Alafu wale wote waliobeti baada ya mechi ikiisha wenye vibanda vao walioweka watu wakachukue. Hakuna kumwacha. Kama umeenda kwa serikali ya mtaa hakikisha umetia saini tatu tatu na dole gumba. Huyo kibanda ukachukue. Sisi hatuwezi kukubali wauni wanapokea pokea wageni kiovyo ovyo, alafu watu wametulia tu. Hawa sisi tunawashenyeta vibaya sana. Kwa hiyo niwaambie mbaki na slogan yenu ya Mashati Day, mpeleke Chamazi kesho geto kule. Sisi tuacheni tucheze mpira.
Okay. Shukrani sana Mnandi.
Asante, tukutane baada ya mechi.
Aisha.